Yes, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika industry ya burudani kutoka hapa nchini Tanzania. Mengine ni ya kuhuzunisha, lakini mengine ni ya kufurahisha pia. Ya kuhuzunisha hapo mengi, mojawapo ni kwanza kufariki kwa mwanafilamu na mchekeshaji maarufu sana ambaye alikuwa anaenda kwa jina maarufu Pembe, kama tunavyojua amefariki dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Lakini tukiachana na swala hilo bana, weekend hii kulikuwa kuna tuzo za TMA, umeona tuzo ambazo zilitolewa kwa vigezo maalum ambavyo vilizingatiwa na waandaji wa tuzo hizo ambazo ni serikali. Umeona? Sasa kuna jambo ambalo limezuka mpaka sasa hivi, sasa linapoelekea watu wengi wamekuwa wakilinyoshea sana vidole, ni kuhusiana na sakata zima la Chino Wanaman pamoja na Marioo. Kama tunavyojua hawa ni watu ambao kihistoria wametoka mbali sana. Kama tunavyojua Chino alikuwa ni dansa wa Marioo mpaka alipoamua kujitoa katika crew nzima ya Bad Nation na kuamua kutafuta sehemu yake ya kujitafutia kipato. Na Marioo akabless na mambo mengine, mpaka sasa hivi Chino na nyumba na yeye na geng lake na mambo kama hayo. Sasa kuna swala ambalo linaendelea sasa hivi. Hili swala bana sio zuri katika industry ya muziki, lakini kibinadamu na pia sio zuri kwa sababu hatujui nini ambacho kinaendelea actually. Kila mtu anajaribu kuweka assumption zake na maono yake kwamba labda kutokana na hiki imekuwa hivi. Kwanza sakata limeanzia katika tuzo za TMA baada ya Chino kushinda tuzo ya mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka, alichukua Chino Wanaman. Na baada ya kuichukua ile tuzo, wakati ukishachukua tuzo huwa unaitwa pale mbele na kuongea machache baada ya kupokea tuzo hiyo. Chino Wanaman alipofika pale mbele aliongea kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na watu wake wa karibu. Sasa katika ku appreciate watu wa karibu ambao wamemsaidia mpaka kufika pale alipofika, hakumtaja Marioo. Umeona? Na kama tunavyojua Marioo ndiye ambaye alimtambulisha katika industry nzima ya muziki. Umeona? Sasa issue ilikuja kutokea baadaye, watu wengi wakawa wamejiuliza maswali mengi, kwa nini hakumtaja Chino? Alitaja tu watu wengine wakina Papi, sio wakina nani, lakini why Chino, why Marioo hakumtaja? Kwa nini hakumtaja? Umeona? Baadaye katika moja ya maelezo yake akasema kwamba alimsahau kwa bahati mbaya. Umeona? Sasa kuna jambo ambalo lingine hata limeibuka la Marioo anaonekana yupo hospitali. Umeona, akiwa ametundukiwa drip na anaonekana yupo katika hali ambayo sio nzuri kwa ujumla. Sasa baada ya hapo, kupitia Insta story ya Marioo akawa ameandika hivi kitu ambacho sasa ndio kimetoa gumzo na watu wakaanza kujiuliza, Chino kwa nini? Kama ni Chino kweli amefanya hivi, kwa nini anafanya hivi? Umeona? Aliandika hivi Marioo: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala hili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni his mic na kamera zote, aeleze ni nini kibaya nilimfanyia, ni nini kibaya nilifanya, na waruhusu. Umeona? Sasa kupitia hii Insta story ya Marioo watu wakajiuliza maswali mengi sana, why ameandika hivi? Umeona? Mmoja kati ya mtu ambaye alionyeshwa kuguswa na kitu bwana ni Mwijaku, ambaye yeye aliamua kuita serikali sasa ambayo ni BASATA, akasema kwamba BASATA haraka ingilieni kati hili swala la hawa vijana ni hatari kwa walipofikia, wameanza kufitiniana, kuuana, hii sio nzuri, haraka BASATA. Akawa ameandika hivyo. Kwa hivyo utaona ni kwa jinsi gani sasa hatujui kwamba hili ni bifu ama ni kitu gani, lakini mpaka inafikia masuala tena kuuana ni jambo ambalo liko very very serious. Umeona? Kwa sababu nikipita katika comment ambayo watu walicomment katika ukurasa wa Mwijaku wa Instagram, umeona?
Kuna mmoja akasema huyo Chino ni mshamba na hajielewi, anaongea sana hovyo kuhusu Marioo, mshamba wa hela. Umeona? Kwa hiyo kila mtu katika wananiliwa akawa kama vile anamshambulia Chino. Kila mtu aliyemtoa mwingine ataelewa maumivu ya Chibu aliyoyapitia kwa vijana wake. Huyo ndiye ambaye ameweka hivyo. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo hatuvielewi. Je, ni kiki ama la ni serious? Lakini mpaka sasa hivi kuna video ambayo ina trend na ikimuonyesha Marioo yupo hospitali. Umeona? Akiwa anapatiwa matibabu. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatujui kipi na kipi ambacho kinaendelea. Umeona? Lakini kama ni kweli kuna hili bifu ambalo linaendelea, basi ni imefikia hatua mbaya sana ambayo kiukweli haina matunda mazuri mbeleni. Mwisho wa siku watu wataanza kuzibiana riziki, mwisho wa siku watu wataanza kutumia na watu na mambo mengine ambayo yanaweza kuja kutokea. Lakini kama ni kiki pia tunaweza tukajua hapo baadaye. Je, ni katika kupush ngoma? Unajua wasanii wana mambo mengi. Unajua wasanii wanaishi kisanii. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akafanya jambo kama hilo hapo kutokana na maneno, kumbe anatafuta kiki fulani hivi, na tutaona huko nyuma wasanii wengi washawahi kufanya hivyo. Kwa hivyo hatujui kwamba ni something very serious, lakini mpaka sasa hivi Marioo anaonekana yupo hospitali akiwa ametundukiwa drip, lakini akionekana katika hali mbaya. Lakini pia katika Insta story yake akawa ameposti huo ujumbe. Umeona, na watu wengi sana ukiingia Instagram kwa sasa hivi wanaongelea hii story. Why? Nini ambacho kinaendelea chini ya kapeti? Na nini ambacho kinaendelea? Umeona? Sasa kwa taarifa zote na updates zote zinazohusiana na sakata hili, basi usiache kufuatilia Bongo5 TV tuweze kusogezea yale yote ambayo yatajiri hapo baadaye. Je, Chino Wanaman ataongea nini? Je, baada ya mic nyingi kumfuata na kumuuliza what happened ataongea nini? Kwa hivyo vivyo vyote utavipata hapa Bongo5 TV. Lakini kwa taarifa zote za kimichezo, burudani, lakini pia siasa, uchumi, lakini taarifa zote zinazohusiana ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, usiache kufuatilia Bongo5 TV kwa ajili ya kujipatia taarifa zote muhimu. Umeona? Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.